Kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu mtazamaji wa Hudi TV, na kama mara ya kwanza unatembelea chaneli yetu, basi nakusihi kubonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili iweze kuwa kwanza na mwanafamilia wa Hudi TV. Unajua kila mwanzo aliwezi kukosa na mwisho wake, na hivi ndivyo ilivyokuwa kati ya wapenzi hawa wawili, kati ya Gigy Money na Mo J. Video Vixen na msanii wa Bongo Flava Gift Stanford au maarufu kama Gigy Money na baba watoto wake Mo J wameachana tena baada ya Gigy kumtuhumu mpenzi wake kwa michepuko. Hivi karibuni Mo J alikumbwa na skendo aina yake baada ya taarifa kusambaa kuwa amekuwa akimfuata mchumba wa MC Pilipili anayeitwa Philomena na kumtongoza. Tunakumbuka juzi kati MC Pilipili alikuwa amemvisha pete mchumba wake mpya anaitwa kwa jina la Philomena. Inadaiwa kuwa msichana huyo aliscreenshot maongezi yao na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii yaliyomuonyesha Mo J akimtongoza mrembo huyo. Jamani, tukumbuke kuwa MC Pilipili juzi kati alisema kuwa wanaume basi tusimsumbue sana mpenzi wake sababu ni mzuri sana, lakini unashangaa Mo J ameenda, kwa tujui kwa nini ameenda. So baada ya kupata taarifa hizo, Sheila Ward walimfikia Gigy Money ambaye alizuia bonge la varangati na kusababisha yeye na Mo J kurushana matusi ya mkuoni na kuachana kabisa. So kupitia kwa ukurasa wa Instagram, Gigy Money ameweka wazi kwa penzi lake na Mo J limefika ukingoni kwa ajili ya michepuko. So kwenye Instagram page yake Gigy Money akawa ameposti ua jeusi. Tukumbuke pia ua jeusi ili ashia kuliposti Zari the Boss Lady kama zawadi kwa Diamond kipindi hicho alikuwa wameachana. So Gigy Money akawa ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: mimi na baba Malia hatuna matatizo yote, tupo salama na hata msijali. Mimi mwenyewe daily na mchiti sana, sema, sema tu ajui. Kwa hiyo tufanye kama kateleza na wewe baby, siku nyingine angalia klasi, kuna wengine watakuzalilisha ila sio mbaya. Up and down tulaleni, sisi tumelala hapa, wenzenu mnadanganywa tu teksi za kutengeneza, ila ndio hivyo bwana, tushazoea kuachwa na kurudiwa rudiwa. Afu akaweka vimoji vya kucheka cheka hivi kama vitano, afu akaandika na kufa wa na kupenda baba Malia, Mungu waacha waseme hata atuanunuli bando. Uzuri ni kwamba ulikuwa kwenye process hujafanya, so ile hela ya kuku nitumie kwenye namba yangu tununue Lactogen na usafiri Pampers Black season. Jamani, huwa lisiwatishe, sio mambo ya Zari. Yani hilo huwa ambayo ameliposti hapo basi lisiwatisha. Faka emoji ya kucheka, faka kimoji cha love, ila baby ulipo niloga nipeleke na mimi nikuloge bwana. Haki sawa kwa wote. Kama ulihisi umeniumiza sana, hapana, nimefurahi sana baba. Afaka emoji cha kucheka na ruka ruka. So hiyo ndo story ambayo imetrending. Watu wawili wanaonekana wana tofauti, yani watu wawili wanaonekana wameachana. Kuna tofauti mkubwa kati ya Gigy Money na Mo J. Tukumbuke Mo J na Gigy Money walishaachana kwa mara ya kwanza, wakatupiana mpaka vitu wakafukuzana, lakini wamerudiana. Lakini sasa hivi tena ni mara ya pili, sababu ni mke wa MC Pilipili au mchumba MC Pilipili naitwa Eric. Kupitia kwa kwa Instagram Elekea Msuya Official, basi nakusii follow pale na mimi I follow you back. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Hudi TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.